Mliona pale katika chakula tukuweka ugali, ilikuwa ni sababu maalum. Nilitoa ombi tangu Dar es Salaam tusiweke ugali kwa sababu maalum. Kwa hiyo ndio maana chakula kilichokuwa pale hapakuwepo na ugali. Sasa tunamsikiliza Beneficial anakuja kutuburudisha.
Yechu yechu. Mbona kama hamtaki kucheka, ni hamtaki kufurahi nini? Yechu yechu. Haikatai. Kama ambavyo nimekwisha kuambia hapa chapchapwa nini chalia ara chalia chuga. Na nimekuja hapa maalum kwa ajili ya kukuchekesha. Lakini sasa kuna mawili. Unaweza usicheke. Unaweza ukacheka na unaweza usicheke. Kwa sababu moja. Inawezekana matatizo yako ni makubwa kuliko kipaji changu. Wewe kama una madeni huko siwezi nikakusaidia kulipa hapa. Sawa? Ndio. Mimi napenda sana kwenda kanisani. Na shida moja ya kwenda kanisani, nimehudhuria makanisa mbalimbali. Siku moja nimeingia kwenye kanisa, unatakiwa ukiwa kanisani umwangalie aliyoko jirani yako ni nani. Sijui unanielewa. Kama kwanza hapa mlipokaa sijui kama kuna watu mmesalimiana. Hebu msalimie kama ujue mwenzako kama ni mtu kweli au sio mtu. Hebu mshike mkono jirani yako hapo. Mshike mkono mara moja. Kama una jirani unaweza ukajishika mkono pia wewe mwenyewe. Ndio, niliingia kanisani, nimefika kanisani pale mchungaji anahubiri vizuri. Akafika hatua akasema jamani, kanisa, sasa nyinyi ni kanisa sawa eh? Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Nataka nisikie sauti ya watu wa kanisani. Haleluya kanisa. Haleluya. Nataka nikwambie jambo moja jirani yako, mtazame jirani yako na umwambie jambo hili. Alichokutendea Bwana, alichokutendea Bwana na wewe na mimi anitendee. Mwambie jirani yako, alichokutendea Bwana na mimi anitendee. Hebu rudia kumwambia jirani yako, alicho na mimi anitendee. Sasa mimi nilikuwa kanisani. Sikiliza, mimi nilikuwa kanisani. Ninasikiliza pastor, nikawa namwambia jirani yangu, wote tumesimama, nikawa namwambia jirani yangu, alichonitendea Bwana na alichokutendea Bwana na mimi anitendee. Alichokutendea Bwana na mimi anitendee. Sasa wakati naendelea kumwambia, sikumwangalia kwamba amesimama kama mimi au hajasimama. Kuja kumwangalia, mbona nashangaa, mbona jamaa aongei kama mimi, hajasimama. Kumwangalia hivi amekaa, kumbe alipata ajali ya toyo. Alipata ajali ya bodaboda, yani ya pikipiki. Kwa hiyo nilipomuona kwamba amepata ajali, nikamwambia shindwa, alichokutendea Bwana aendelee kukutendea tena. Ikasababisha mimi nisiende kanisani tena. Lakini kuna siku nyingine nikaingia kanisa lingine. Pastor akasimama, akaanza kuhubiri, akasema hakika utatembea. Mwambie jirani yako, hakika utatembea. Hakika utatembea. Ni kanisa hilo lilikuwa maeneo Unga Limited, watu wanaotoka Arusha wanajua. Nilipita mbele, nilikuwa nimenyosha mikono juu nasema hakika utatembea. Kusachi hivi sina wallet, kweli nilitembea. Nikaamini kweli miujiza inaweza ikatendeka hapo hapo. Yeah. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kama unasoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba Musa, kipindi kile cha Musa, najaribu kufikiria kipindi kile cha Musa kingekuwa kipindi cha sasa hivi. Unajua wakati huu maendeleo yamekuja sana. Kipindi cha Musa, Mungu alimwambia neno moja tu, akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa akamwambia Bwana, nina fimbo. Akamwambia itupe chini, akaitupa. Fimbo ile ikabadilika ikawa nyoka, si ndio? Si ndio mnaosoma Biblia eh? Sasa hawa vijana wa siku hizi watokewe hivyo hivyo na Mungu, waambiwe una nini mkononi mwako? Akamwambia nina smartphone Bwana. Itupe chini, haina protector. Watu wasingetupa simu. Lakini mimi ninatembea. Nimetembea nimefika Zanzibar. Wangapi wamefika Zanzibar? Watu wangapi wanajua watu kutoka Zanzibar? Nimefika Zanzibar. Mimi kama mimi yani napenda kuishi Zanzibar kwa sababu Zanzibar maisha sio magumu. Ukiwa hata mwizi Zanzibar huwezi ukapigwa ukafa. Kwa sababu Zanzibar wakukimbizi. Watu hawana haraka. Kwanza hawana haraka kabisa. Mwizi ameiba kabisa kitu hicho, lazima hawezi kumkimbiza. Wewe sijui kama hata mwizi yule hamna. Wana mwendo wao tu. Mwizi, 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 mwizi huyo mwizi. Hawamkimbizi mwizi. Na hata wakimkamata hawampigi sana, yani kama eti wewe mjinga sijui nini, hakuna. Kidogo tu yani mjinga wewe. Huna adabu wewe. Mjinga. Wanamsodoa, yani wanamsuta mwizi badala wampige. Yeah. Mara ya mwisho mimi nikawa najiuliza sana, okay, nimefika Marekani.
Na mambo mengine yote nimejionea, lakini kuna swala moja ambalo mimi siwezi nikalibadilisha kwenye maisha yangu. Siku zote tunatembea tunajiuliza, oh, sijui tunafika wapi, tunaenda wapi, tunarudi wapi, lakini tutakuja kujiuliza swali moja tu la msingi. Kama wewe kwenye maisha yako mpaka sasa hivi ukiwa unaniangalia hapa bado una maswali ambayo huwezi ukayajibu, hata mimi siwezi nikayajibu pia. Sijui unanielewa hapo? Kama huyu kaka hapa ananichukua kamera, amepiga magoti, ni mtu ambaye kabisa ana familia yake, ana familia yake vizuri, lakini ameamua kupiga magoti na ataambiwa nyumbani lete hela na tuma ya kutolea. Yeah.
Yeah, I'm back.
Yeah. Sasa twende, twende, twende.
Yes, I'm back. Yeah. So we continue about starting there. Tunaendelea tulipoishia pale.
Sawa?
Yeah, you understand slowly slowly.
Okay. On the utatumia Kiingereza Kiswahili?
Mimi usinivushe, usinitoe kwenye reli. Mimi ni Kiingereza.
Sawa.
I'm much known.
Okay. Katika vitu ambavyo kila siku tunavizungumza ni kwamba kama hapa mnavyoona watu wanavyopiga kelele namna hii, ndivyo maisha yanavyoendelea kuwapigia kelele kwenye maisha. Yaani mimi naongea na nyinyi mnaongea. Sawa, na maisha yataendelea kupigia kelele hivyo hivyo. Hutaki kunisikiliza na maisha hayatakusikiliza.
Yeah.
Si ndio eh?
Yeah.
Hapo unaweza ukatafsiri sasa.
Yeah, ladies and gentlemen, you are so beautiful. And the way you are so beautiful in your life, and you don't want to listen us, and life is gonna, yeah, evil. Yes. Hayatokuelewa maisha. Yes.
Okay.
Okay, life will confuse you. Yes. Life will confuse you. Yeah. Hiyo nimeipata.
Yeah. Na wakati nakuja hapa kuna kipindi nilikuwa nasikiliza redio ya Deutsche Welle. Deutsche Welle mnaijua eh?
When I'm on my way come here, I was listening Deutsche Welle radio. Yeah.
Unamjua yule mama anayeongea kwenye Deutsche Welle?
Do you know that woman spoken on Deutsche Welle?
Yule kama mnasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle.
If you ever listen idhaa, sasa idhaa Kiingereza. Kama ushawahi kusikiliza product.
Yaani baba yangu mimi alikuwa hawezaki kutoa hiyo station.
Yeah.
Ikifika saa 7 mchana mnakula ugali dagaa na mnasikiliza Deutsche Welle. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua history pale.
Yeah. And my father.
Sasa kuna nchi ambazo anazitaja ni ngumu kweli hata usiwezi kuzijua. Mogadishu. Majeshi nchini Mogadishu yameamua kutoa mswada ambayo hayo yako katika listi ya Rais Omar al-Bashir.
Yeah.
Vladimir Putin, Russia. Majeshi nchini Russia yameamua kuondoa majeshi yao katika mipaka ile ile ya Uturuki. Tupate habari kamili.
Yes, yes, yes.
Ukikaa kidogo baba anaanza kukuuliza, aha, haya sasa nitajie vitu alivyovitaja huyu, sivikumbuki. Ndio anaweza akatafsiri hapo.
Yeah, he says that when you see, you watch, eh? When you see, you hear a Deutsche Welle, that woman say, Emmy, American Emmy, ndugu yangu unaniponza. Ah. Yes, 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 yeah. Of course you understand. Yeah. Tusikaushane uzazi, you understand? Yeah.
Yeah. Sawa. The last thing I just want to tell you sasa hivi naona watu wamechoka na wanataka labda kuendelea kupata mziki na nini, lakini nachotaka tu kuwaambia ni kwamba unavyoendelea kuniangalia mimi hapa, mimi ni mjinga tu, usichukulie kila kitu serious hapa.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu hapa wananiangalia tu kwamba mimi naongea nini cha maana. Hakuna cha msingi chochote utakachokipata hapa, ninachekesha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo msitake kujua kama naongea pointi gani. Sina pointi yoyote.
Yeah.
Sawa? Yaani mko hapa mnatafuta pointi, sina pointi. Ninachoendelea kuongea hapa hakina cha maana chochote.
Yeah.
Sawa sana huyu hapa hana cha msingi anachokwenda kukizungumza. Msimsikilize. Sawa eh? Hana chochote cha msingi.
Yeah. And yeah, well, when you hear about me, to be very honest, I'm very special man.
Na
And I'm very gentleman. As you see, and I'm single. And I'm ready to mingle. And today is Swahili Society Generation.
No point. And of course, the Swahili food, Swahili village. And when you combine and cameraman and this guy here, sing is going, yeah, yechu yechu. Yeah.
Hicho ndio nilichoongea mimi hapa. Hapo umetafsiri?
Yeah, do you translate?
Yeah.
Yeah. Do you translate?
Uko sawa?
Do you hear? Do you stand up? Yes.
Sawa. Hakuna shida. Haya ndio matatizo ya kukuza vijana ambao wanasoma shule za kina Kapeto, ndo hawa.
And that is the problem. You see a gentleman like him is come to hug him. Yeah. Yes. That's it. That's it. Yes, man. Yeah, yeah.
Ngoja ngoja brother, ngoja ngoja.
Good.
Mimi sijui nani rate sasa hivi ni shilingi ngapi.
Yeah, wait, wait, bro, wait, come, come.
Njoo. Njoo.
I don't know the metro station.
Hata kama
Yes. Come, come. I don't know the metro station. Yes.
sawa, unaweza ukahesabu hii?
Yeah, yes, of course.
Subiri kwanza, mimi nashika mwenyewe.
Yeah, okay. This one is $5.
Hii dola 5 hiyo.
Yes, I know $5. Yes.
Hiyo ni kama milioni 5 hiyo.
Milioni 5.
Eh.
Okay.
Shika dola hiyo.
Yeah. Okay.
Haya, shika na hii, shika shika shika.
Yeah. Okay, this is $1. Kwa hiyo ni 10,000.
Eh, sawa. Hakuna shida, shika.
Okay, so yeah. Thank you. Jamani, na hapa niongee kwa Kiswahili niweke msisitizo. If you sit there and you have $1, $5 bilingiti here. Kutunza inaruhusiwa. Kwa Kiingereza tunasema to protect. To yes, bilingiti. If you have $5, $1, you don't have money, you don't have work to. Yes, to work to. Bilingiti. Tumechekesha sana, unatoka mtutunze jamani.
Sawa.
Yeah, to him.
Eh.
Thank you gentlemen.
Ah, sawa.
Thank you.
Sawa. Basi mimi nataka tuondoke hapa.
Hatuwezi kuondoka, waje 10. Hatuwezi kuondoka hivi.
Ngoja. Mimi nataka tuondoke. Tunakwenda kuimba nyimbo, tunakwenda kukumbuka nyumbani kidogo, sawa eh?
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Haya, tunakwenda kuimba nyimbo.
Okay.
Kama furaha imekuja, piga makofi.
Tunakuja hapo sasa.
Kama furaha imekuja, piga makofi.
Imekuja. Bilingiti, bilingiti sasa, yes.
Kama furaha imekuja,
Imekuja, piga makofi. Kama furaha imekuja, piga.
kama furaha imekuja, piga makofi. Mbona hatuimbi?
Thank you so much.
Kama furaha imekuja, piga makofi.
Thank you so much. Imekuja, piga makofi. Bilingiti, bilingiti.
Kama furaha imekuja, piga makofi.
Kuja, piga makofi.
Kama furaha imekuja.
Kuja, piga makofi. Usiyetoa upungukiwe, piga makofi. Bilingiti sasa, bilingiti. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Jamani, kama mshai kusikia, ladies and gentlemen, is this one. You see the way he brings the money here. Thank you so much. Thank you so much.
Ah, sawa.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.